Mheshimiwa Saashisha Mafuwe, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, na mimi nilikuwa nauliza kuhusu vanila, amenijibu vizuri mno na kutambua wilaya yetu inalima zao hili. Nilikuwa nauliza, je, serikali kwa kuwa sasa imeona zao hili ambalo lina bei nzuri sana sokoni, mwanzoni ilikuwa ni 120,000, sasa hivi limeshuka kwa sababu ya kukosa watu wa kuwaunganisha na kilo inauzwa shilingi 20,000. Je, ina mkakati gani sasa wa kuhakikisha inatuletea wataalamu sambamba na ile ambalo ametuambia la kutafutia masoko? Asante Mheshimiwa.
Kuhusu wataalamu, Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Saashisha kama kwa niaba ya Waziri wa Kilimo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika bunge lako tukufu hili mlitupitishia ongezeko la bajeti la Wizara ya Kilimo kwenye utafiti zaidi ya asilimia 90. Nataka nimwahakikishie Mheshimiwa mbunge, moja ya eneo ambalo tunaenda kuwekeza sana ni kwenye utafiti na training ya wataalam hasa wanaoshiriki katika shughuli za uzalishaji kwa maana ya wagani. Kwa hiyo nimhakikishie kwamba mwaka huu tunaanza program ya training na Waziri wa Kilimo hivi wiki iliyopita amezindua training ya kwanza katika wilaya ya Mpwapwa mkoa wa Dodoma, na zoezi hili linaendelea nchi nzima. Tutakuwa tuna train kutokana na ekolojia na mazao husika ya eneo husika ili kuwafanya wataalamu waweze kufanana na mazao yaliyoko eneo hilo.